Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks na karibu katika makala mengine siku ya leo. Tuzungumze na tujadiliane kuhusiana na masuala ya siasa katika kaunti yetu ya Isiolo, na hii leo niko na mgeni hapa na atakuwa anatueleza yeye ni nani katika kaunti yetu ya Isiolo. Kwa mara ya kwanza kabisa pale tukawa tunamkaribisha ndo tujue tunasema na nani. In the meantime, hakikisha kwamba umesubscribe katika mtandao wetu wa YouTube pale. Asante sana wale ambao washa subscribe pale katika mtandao wetu wa TikTok, tufuatilie pia ili kuweza kupata update na yapi ambayo yanajiri katika kaunti yetu ya Isiolo, na pia hakikisha kwamba umetufuatilia katika mtandao wetu wa Facebook at Headmaster Waweru, na mambo yatakuwa shega kabisa. In the meantime, tumkaribishe mgeni wetu mitamboni, tumkaribishe kwa makofi ama zile za
Watu yuko sherehe.
Za kukaribisha za zile za wamama.
Hiyo ni ya wazee, hiyo ni ya wamama na wazee.
Wait, kwenu mnapiga gani ya wasichana?
Hakuna.
Wacha kupiga ile wa barabara, ile yenye nasikia mama anapiga.
Mimi sijui, hiyo sijui hivyo, sijui kufanya mimi mwenyewe.
Sasa kutafutia mama akufunze.
Watu watasema sijui culture yangu.
Anyway, karibu sana.
Asante.
Kushe, Kushi. Which one is which? Karibu sana, tueleze kwa yule ambaye hakujui, tuweze kujua tunasema na nani.
I think mimi kwa majina, Kiswahili nao ni ngumu, but nitajaribu.
Jaribu tu.
Kwa majina mimi naitwa Kushe. Mostly people wananijua na Kushe, lakini mimi naitwa Kule. Mi ni public speaker. Mi ni pia mi ni political analyst. Nafuatilianga siasa Isiolo.
Ehe. Hii siasa umeipiga miaka ngapi? Ngoja mtu akisikia ni political analyst inaweza kuwa maybe kuna intentions.
Sijakaa sana, sijakaa sana. Yeah, mi napenda siasa. Tuseme kama siyuko kufanya anything, kitu yoyote yangu, mi naangalia tu. Naingilia tu siasa Isiolo, nasikiza, nafuatilia.
Ground inasemaje? Unajua kuna wenye wanasema sikiza ground. Unasikiaje siasa iko namna gani?
Siasa Isiolo iko tough. Ukiangalia hata in terms of ile venye watu wanaongea, siasa Isiolo iko more high than any other politics. But pia the more iko high, iko na kidogo ukiangalia, yes, wanapiga kelele, but haina ile value. Most of the people don't know even why they are voting for these people. Hawaelewi venye siasa inaenda. Unaona? So as much as tunapiga kelele, it's better pia uelewe from which perspective unapigia huyo mtu ama huyu mtu amefanya. Mostly you look at the person, amefanya kazi gani. Unajua, as much as you are shouting from the ground, at least pia unaangalia, okay, I'm shouting from this point, but huyu mtu amefanya nini? Has it delivered? Then kama haja deliver, there's no point in making noise. Unajua, like ukiangalia Isiolo, I think kwanza tuko na poor communication. The people don't know how to communicate wanataka nini. So yeye anaona tu like mwanasiasa akikuja ni ile tu upige mkono, uimbe, and then at the end of the day upewe kenye unapewa and then unaenda. Hawaulizangi like utatufanyia nini ama umetufanyia nini ama ulituambia hivi na hivi, to what point umefanya, umebakisha gani? Hata ukiona most of the politicians wakiendanga hizi vitu events wanafanya, most of them, what do they do? Ni kujibizana tu. Hakuna any other thing wenye they will talk about the people, ati I have delivered ABCD, I have done. Hata nikiwasikiza most of the time napatanga na recording and then I look at it and I'm like, okay, unapigia mtu makofi, but amefanya nini? Unaona, is it the insult ndo mnapenda ama ni venye tu hiyo kudividiwa in terms of clan, in terms of tribe ndo mnapenda? I don't know, like sijawaelewa watu Isiolo definitely.
Kuna mtu tulikuwa tunazungumza naye akasema Isiolo, siasa ya Isiolo ni tofauti sana. Wanasema kama unataka kusimama na kushinda kaunti ya Isiolo lazima ukuwe na pesa.
Na wimbo mzuri.
Eh? Oh, wimbo hiyo ya wimbo sikujua. 10 bila noma.
10 bila 10 bila.
Hiyo ndio eh?
I think ukiangalia ina make sense, by the way. Pia music ni sawa, but at the same time you look at the, kwanza mi naambianga look at the person, picture the person.
Aha.
Huyu mtu amekuja na intention gani kwenu as the people? Is he here to deliver? Is the person here to just lob the money na aende?
Aya, what kind of nini, tuseme in terms of hiyo kuongea, kuelewa shida zenu, are these people willing? Unajua hakuna haja usimame hapo and then you're like unapigia mtu kwa sababu the person comes from your clan ama the person comes from your tribe. Ukiangalia most of the issues, hizo ndo vitu tunapiganianga Isiolo. You don't care about huyo mtu anakaaje, kama ako sawa kisiasa, ako sawa kimasomo. You don't care about all that. Ni huyu mtu ni mlango wangu, mimi sipigi kura ingine, napiga tu yake. Yani mostly the conversation ambao watu wa Isiolo wanakuanga nao ni hiyo. It's not about ati atafanya kazi ama nini, qualification ako sawa.
Yes. Now, umesema ya kwamba kuna, nilikuwa nakueleza ya kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ya kwamba kaunti ya Isiolo kama huna pesa, kabila, I can't remember ya tatu ilikuwa gani, ni ngumu sana kwako kupita. Na umesema ya kwamba kuna mambo ya track record, maybe kuna wale ambao wamechaguliwa na maybe wamedeliver na kuna wengine hawajadeliver. So watu wanafaa wachague watu according to ile kazi ambayo wameifanya. Do you think this is achievable? Ya kwamba kuna siku ambayo mtu na mkazi wa kaunti ya Isiolo atapiga kura kwa sababu ya kazi ambayo kiongozi amefanya ama manifesto ya ule kiongozi na asifuatilie mambo ya pesa na kabila. Secondly, ulisema kuhusiana na hawaulizi maswali, oh, sijui yeye gavana ulituambia utafanya 1 2 3 na hujafanya, kazi yao ni wimbo na mkono juu and all that, lakini hawaulizi hiyo maswali. But it's also important kujua ya kwamba pia ukiingia kwa mkutano ya siasa wanajipanga wenyewe. Gavana akikuja hawezi ruhusu mtu mwenye amuunge mkono aongee. Okay, sio gavana peke yake, sasa ni mwanasiasa, anataka mtu mwenye atakuja msifu amwambie kazi mzuri, yeah.
Unajua, kitu enye iko ni politicians will treat you the way you have introduced them to. Tuseme kama you are like willing, tuseme kama mimi, for example, I'm coming for an event. Mimi ni politician, I'm coming for an event. Tuseme kama ni hii area, you are like tuseme the governor ama women rep, any other person akikuja, unasema tuseme akiomba kura, the manifestos aliwapatia during that time, awaambie hii area nitawekea maji, hii area nitawekea stima, hii area nitawatengenezea barabara. The first hiyo time tuseme amefika hapo, you shouldn't give them time to speak. Wewe yeye ndo amekuja kwenu and alikuja kwenu tena before kuomba kura, na hiyo time aliwapatia chance muongee shida zenu. It's the same way the politician should give the people chances ya kumuuliza maswali in that area. Last time ulikuja mkaniambia shida fulani, hamukuwa na maji, hamukuwa na stima, hamukuwa na barabara, hamukuwa na hospitali. Unaona, have I delivered? Watu watasema yes ama nini, but do they ask that question?
No.
Very Very possible.
The question is, is it possible? Hebu tueleze tutafanya aje?
Kwa nini possible Is for me, first of all, if I am voting for someone, I am voting for capability, not in terms of ati tribe ama nini.
How is it possible?
If I stand before you, mimi najua I am not coming to ask you for handouts. I'm not coming to ask you for my interest. I am coming to nini, the interest of the people. Maybe I was the campaigner of that place, and then most of the campaigns that in that area mimi ndo nilikuwa nafanya. Ni jukumu hiyo mtu. The same way you came to those people door to door ukaombea hiyo mtu kura, it's the same way you'll go to those people's places door to door to ask them the same questions. Ulikuwa unaambia nini ile time ulikuwa unauliza like ni nini hamuna munapatiwa? The same question ungekuwa unawauliza, yes, ile time iliwaambia that the person who nilikuwa na campaign was supposed to give you ABCD, has the person delivered? Okay, what is the next step? Most of you is, tuseme most of us, we are holding press conferences, but for a meaningful way haina maana. Kwa sababu ya nini? If you're holding, tuseme, press conference, you're holding press conference kwa sababu you're demanding for something. Tuseme ulikuwa unataka a certain thing ifanyike but haijafanyika. You can use hiyo ya kwanza, mufanye conference, muongee, and then you tell your person, this is what we have agreed on. Kuna barazas, kuna hiyo most, I think kuna watu, kuna less fortunate, kuna ile watu fortunate wenye wamesoma hivyo. At least hao wenye wajasoma, you can actually talk to them. Tunawaambia 5 years ago ama 3 years ago mtu fulani alikuja akatuambia ABCD, has it been delivered? No. Tukae kama raia tuulizane what we'll do next.
Ndio tujue kama tutapata. And then you call the leader. Of course, mkiwaita mkiwa wengi, will the leader refuse? Kwa sababu hapo ndo kura itatoka. So whether he likes it or not, leader atajileta.
The question ambayo wakati ambapo unasema hivyo ni kwamba press conferences zinafanyika, utapata ya kwamba kuna wale ambao watazungumza asubuhi waseme ya kwamba tunataka governor afanye 1 2 3 ama kiongozi yeyote. After one hour, those supporting the politician now wataita yao, waseme hiyo wanasema yeye amefanya. How do we deal with that?
Unambwanga kuna
Because unapata pia siasa zinaingia za kikabila. Sasa unapata ya kwamba kuna wale ambao wana governor.
Sasa hiyo ndo maana nilikuwa Hapana, that's ndo maana nilikwambia the first time, the problem with the Isiolo is kwanza lack of knowledge.
How do you bring them together?
Hawaelewi hizi vitu. Unaona, mimi nimelala tu naamshwa naambiwa, "Press, kuja, tunapatiwa sijui 1000 1000, twende tu tusimame tuseme nini, a certain person anafanya kazi," na definitely utaenda. Si mahali ulikuwa unalala hauko unapata hiyo 1000
Na uko njaa.
na uko njaa, what do you do? Si unaendea tu hiyo pesa definitely.
Si ndio?
Hakuna kitu ingine utafanya.
Kabisa.
But lakini unaona, mi naambianga you cannot, unajua you are selling your future for 1000 Kenyan shillings. Someone else ana secure the future of yake na watoto wake with over billions. Wewe umepatiwa kwa hiyo pesa only 1000, but someone else is securing the future ya watoto wake ama his future ama their future for like billions. So who is the loser in this thing? Hata ukipatiwa 1000, yes, sasa ukienda hii town itanunua nini? Ukinunua mchele, ukinunua kilo 1 imeisha. Kuna mahali imekusongesha? Whose future are you destroying? Si ni yako tu.
So what the way forward, tunafanya nini sasa?
Therefore ni wakae waongee. Unajua, like my problem, unajua, like ukiangalia we have the same problem. Si ati shida yetu ni tofauti. Tuseme nikikuja hapa, kama tuseme hatuna maji, hatuna, huu mwingine pia the same place haina maji, the same place haina njia, the same place. So nyinyi wenyewe mkae kama wenyeji wa Isiolo, mseme you're not going to listen to leaders ambayo wanakuja wanatukanana, leaders ambayo hawana manifesto, leaders ambao hawayuko tayari kufanya kazi yoyote ya kusaidia Isiolo. Sisi tunataka nini? Anyone that goes with our plan, kenye sisi tunataka as the people, ndo mtapiga kura. Kama sivyo, hakuna. But at least mi nawambianga, at least huyu wa sahi, kama si issue hizi za ukabila, chukichuki, hizi tribal cases na hizi, huyo amejaribu. Mimi hata sijaiona leader like at least amejaribu.
Umesema 10 bila noma. Unajua sasa that is how it will be interpreted.
Hapa-
Sababu umesema amejaribu.
Hapana, yeye amejaribu. Ukiangalia, mimi nimesoma, niliangalia manifesto yake and then kitu amefanya kwa ground. Yes, ukipeana like tuseme 10 manifestos,
Lakini watu wanasema ni governor wa Nairobi. Haya, tueleze amefanya nini? Ndio sasa tuweze kuelewa.
ukiangalia in terms of, unajua tunaangalia manifesto ya Guyo. One of the manifestos yenye ambaye alikuwa anaongelea ni issues of roads. Huwezi niambia, definitely Isiolo is a big place. Sasa unaona, huwezi ati iwezi fanyika in the entire Isiolo County.
Yes. Yeah.
Unajua kuna a certain area maybe iko worse compared to other places. So like Bulo ukienda sahi, kuna road construction inaendelea. Haya, ukiingia Olabule, kuna road construction ilikuwa inaendelea. Haya, Olaodha ndio nataka kufanywa. Unaona, at least mali yenye that was the worst places in Isiolo. Ukiangalia in terms of njia kwanza, walikuwa at a very worst place. Ah, kuna ingine ya Kula Mawe pia. Unaona, the one that Fatuma Dulo was claiming pia ni yake. Unajua we don't know.
Bridge ama gani?
Njia kuna a certain video, kulikuwa ingine alikuwa hapo in between, I don't know ni shule ama nini, but iko hapo Kula Mawe.
Gani yenye iko car wash? Ni gani? Si hapa car wash?
Watena kuna ingine hapo alikuwa anaongelea pia ya Bula, si uliona? There's
Ni gani? Okay, sawa, tuendelee, maybe tutaambiwa, tutajua ni gani. Okay.
So ukiangalia, at least hiyo amejaribu.
Yeah.
Ukiangalia tuseme places kama hiyo outcast pia iko kuendelea, at least amejaribu hiyo, unaona, because you cannot, huwezi niambia you can balance the entire county mara moja. Ita take time. Na remember pia hii si pesa yake, ni government money. Wote venye watu wanasema, "Oh, the governor should produce 7.5 billion."
7.5 billion is not released at a go. Aambiwe shika 7.5 billion, enda fanya nao kazi. Watapatiwa at an annual time. Tuseme, I think ni this year ilikuwa imereleasiwa like 800 million. Unaona? Kuna salary hapo. Aya, bado lazima hiyo njia, the needs of the people ifanywe. Unaona? People need to understand. It's not like the time of Doyo. Doyo, unajua 4.5 billion was released at a go. Ndio maana there was circulation of money Isiolo County mzima. But this time inareleasiwa kidogo kidogo. Sio 7.5 billion inareleasiwa at a go.
Tumeongea mambo ya roads, ingine?
Haya, issues, ukiangalia the southern part, mostly the southern part of Isiolo, wako na shida ya maji. Modogashe aliweka na some boreholes ambazo zilichimbwa. There is another one in Sericho. Hizi side za Marti, unaona? At least kwa sababu ukiangalia, huwezi niambia I come and put njia na watu wako na kiu. Unajua hata as a leader unaangalianga the most important part yenye watu hawana, hiyo ndo utaanza nao. Na ukiangalia mostly ni maji. Kwa sababu hata ukiona walikuwa wanatumia punda, wengine walikuwa, alafu from the place they are na mahali maji iko, it's a bit distance. So at least wamewekewa maji. Unaona?
Lakini kuna wenye wanasema hiyo ni kazi ya NGO, si kazi ya county.
Unajua the problem with, wacha nikwambie, the problem with the people of Isiolo ni hata ukiwafanyia kazi, Oh, nangi, I don't know.
Hawaoni.
As long as you have collaborated with these people, you have initiated. Hiyo si ni kama umesaidia. As long as you have initiated, useme, "I am going to this NGO telling that my people hawana maji," and this NGO delivered. Si ni wewe ndo umefanya?
Haya, tumeongea maji, ehe. Tuende kwa health. Health, utasemaje?
Unajua health, first devolution ikianza 2013, health ilikuwa under national government. And then later ikakuja ikarudishwa Under county government, which imeleta shida mingi sana because why?
kwa county.
Hiyo pesa ya nini haireleasiwangi at a go. So ilikuwa ngumu, like, funding the hospitals. So sasa imerudishwa kwa national government. At least nini, Isiolo, hospitali ya Isiolo ina function. Hatuwezi danganya ati hakuna hospitali. Si watu pia kwa kwenda, si watu kwa kupewa dawa. So at least health wise Isiolo si mbaya vile the way people are exaggerating ati, oh, hakuna nini, oh, sijui hakuna. Ukiangalia Isiolo nini, inaendelea vizuri. And for, unajua ile watu wamechukulia ile the negative part ya ile madaktari wali strike, it's normal. Pia hata walimu si every time wana strikingi because nini? Wanataka kuongezewa tips yao. Hiyo ni right ya kila mtu. Na county iliwasikiza, nao wako kufanya kazi. So I think health wise Isiolo iko sawa, si ati ile mbaya sana to people wana exaggerate. Sioni.
Sasa juu ya hiyo ni Kayole 10 bila noma, ama?
The people will decide. The people will decide.
I thought utasema ni 10 bila break.
Mimi personally, yes. Kwa sababu nilikaa nikaangalia and I looked at the six of them vying for the seat. Nikajiambia, unajua, it's better the devil that you know than the angel that you don't know.
Sasa hii devil unasema, si unajua Senator Dulo anasimama governor, si unamjua?
Senator Dulo, Senator Dulo, wacha nikwambie, I have studied Fatuma Dulo for long. Fatuma Dulo will only talk when it's convenient for her, not for the people. Hata ukiangalia hii government, the people of Isiolo elected them when they are pairs. Kutokea governor, senator, women rep, MPs, wote walipigiwa nini? They formed an alliance. Si na walipigiwa ikiwa hivyo?
Yes.
Na ukiangalia the first 3 years of Fatuma Dulo, alikuwa ana defend the governor. Kuna hata clip alikuwa anasema, "Oh, mimi sitaki Kayole aambiwe kitu, ni ndugu wangu mdogo," unaona? But immediately walikosana, what happened? Hapo ndo alikuwa anasema oversight, so hospitali haina sijui nini. But from the word go, unajua, like, if you're a politician now, you have the interest of the people at heart. Uone this person was not working, you will start immediately. Hata kama tuseme we had an agreement, but inakuanga like, you have broken my agreement with you, mimi nakuja kukupiga vita. That is what is going on for Fatuma Dulo. Hata ukiangalia hata
MRQ mnamjua?
MRQ unamjua? MRQ ni
Sasa tunaangalia the devil you know. Umesema the devil you know, sijui what the angel. Haya. Ehe.
MRQ si unaona when the impeachment, hata ukiangalia the structure of the way impeachment ililetwa, ukiangalia impeachment is a constitutional process, hakuna mtu anaweza stop impeachment. Na huwezi niambia for the past 3 years mlikuwa mnafanya nao mtu. Ukiangalia the speech of MRQ Oldonyiro, kitu ambaye aliongelea, alisema nini? The government was before, hata ukiangalia clip zake, serikali ya Guyo inafanya, serikali ya Guyo, yeye. But the moment aliona Governor Guyo alikuwa na, there was a time there was an handshake between Guyo and the governor, right? One week, I think it was one week or 2 weeks after, and then there was a function ilikuwa Oldonyiro. Akasema on recording, akasema nini? Pesa ya county inakuliwa. And then immediately, I think ilikuwa like one month or like 3 weeks after impeachment. What does that show you? Yeye alikuwa anajua kwamba if this person in the picture was not brought, mimi ndo maybe the senator to this person, ama maybe tuna collaborate in what. So yeye hata ukiangalia ilikuwa tu greed for power. See, it is not for the people. For example, nakupatia, ukiangalia right now Sifuna has been accepted by entire Kenya. Because why? He's not talking on his behalf, he's talking on behalf of the people.
Kenyans.
And ukiangalia, he has never entire life supported the government. Maisha yake, there's no single day unapata Sifuna akisema William Ruto has done. Yeye alikuanga tu William Ruto has done ABCD and supposed, he was always complaining for the people. Mtu kama huyo, yes, you can see is for the people, not for himself. Lakini ukiangalia hata MRQ, hata speeches yake is more talking of the Borana community, not the rest of the people of Isiolo County. Kuna time nilisikiza clip yake akasema that we have been left out for a very long time. This is the time now we regain the power. What does that show you? Regaining the power of his people, not the people of Isiolo.
Okay. No.
For Nuh Haji is a tough situation.
Kwa nini?
It's a tough situation.
Okay, nani mwingine? Anaitwa nani? The former PS.
Liban.
Liban.
Liban, you have seen even the situation, even serving in a national whatever was a problem. So we cannot give you the seat of a governor. Hata tu tuseme tu ukweli. Yes, you have been given a response.
Haumuamini?
Ay, hakuna. Yes.
So umesema ni 10 bila break. So tumeongea kuhusu governor. Sasa tuangazie hizi seats. I think tuko na like 4 minutes. Tuweze kumalizia moja kwa moja pale. Yeah, sasa tuongeze ifike. Well, we have like 4 minutes. Now, women rep ama bado jambo?
Women rep is women rep. Why women? I think mimi, for me, hata nikiangalia, women rep is a tough seat. Na unajua if you're elected, you're specifically elected to serve the women and the youths. And then your purpose is for the people, like basically the youths, women, people with disability. Tuseme tu to classify hapo because they don't have a lot of allocation compared to like ile that one of governor. But now the people are complaining that the current women rep is not available. Na unajua nimefuatilia siasa yake. Mimi personally, I don't think kurudi kwake it's very hard.
Kwa nini na vile watu wanasema amefanya kazi, amechimba borehole?
Very hard. Unajua
Si ulimuona alikuwa ni wapi huku niliona?
what hapana, niambie tu kusema tu kweli.
Kuna ingine anachimba huku.
The allocation of women rep is 14 million. Alafu where are you getting the money to dig boreholes? Hata tuseme tu kweli.
No, wanatafuta wafadhili. Unajua unatafuta tu marafiki na wafadhili.
Hapana. Now if you're mimi hapa ndo I've been asking questions. Yes, you're saying ame nini boreholes. Is it the work of the governor or is it the work of the women rep? Because mimi, according to the description ambayo nimeona, is the work of the county government under the governor Abdi Ibrahim Hassan. Mimi sijaona and the women rep Omina Bona sijaona kwa documents hivyo. Unajua nikiona kwa document, yes, but sijaona hivyo kwa document.
Lakini umeona empowerment zenye amefanya.
Empowerment. Mimi sifuatiliangi siasa yake.
Let me to be honest.
Kwa hivyo huwezi ona kama hujafuatilia siasa yake, huwezi ona.
Let me be honest. Sasa mimi empowerment yenye oya nimeona hiyo empowerment.
Amefanya empowerment. There was a time alikuwa Merti.
There was a time alikuwa
Akafanya empowerment. Hapa Isiolo Girls amepeana, alipeana generator ama ametengeneza, wamenunua ni basi ama ni ya hapa desk.
aya, kuna ingine nimeona ilikuwa police mess hapa hivi. Pia kulikuwa na empowerment, kulikuwa na empowerment ingine Oldonyiro.
Si unaona?
So sasa nimeona, lakini mimi nimesema ni sifuatiliangi mambo yake. Mimi politics yake hainihusu kabisa.
Yeah. You have really complained about watu wa Isiolo. Ndio hii kamera, waambie kitu.
Watu wa Isiolo hata nikiongea, the problem with the people of Isiolo watasikiza, lakini mi nawaambia tu there is no any better candidate ambayo wanatafuta out of the six people vying for the seat of the governor than Guyo Kaile. Mi naambia tu is the better the devil that you know than angel that hawa watu wote nimekudescribia. Nimesema nini? Everyone is fighting for their own interest. Hakuna mwenye anafight. At least unajua Guyo Kaile ukimkujia personally ama if you meet somewhere and you have a conversation, is a leader that is willing to listen. Ukiinteract naye.
Wewe ashai kusikiza ama unajua unafaa uongee out of experience.
Mimi naongeanga.
Amekupatia platform. Yeah, as in, ushai kusikiza or a group maybe uko ndani, maybe wale aliwasikiza.
Hapana, si hata mimi. Hata ukiangalia most of the people that nime interact na wao watakwambia the governor, if you have a chance to speak with the governor, the governor will listen to you. Wewe uliona issue ile mama alisukumwa. Unaona, most of the leaders will not listen, but Guyo Kaile, if you ever interact with him hata hivyo for like a second, yeye atakusikiza. Na ukimwambia this is the problem that my people wako nayo, he's willing kufanya hiyo kitu. Unajua kuna some people who will listen but atakwambia nitafanya,
Hawatafanya.
but yeye hatafuatilia to a point. Uliulizia maybe this thing for your people. Kuna, I think ilikuwa Malkadaka, was it? Ilikuwa machine ya maji. Na alipigia mtu, was the machine delivered? Akaambiwa yes, the machine was delivered. So kuna leaders wengine hawawezi, lakini yeye he's willing. Na ndio maana naambianga watu Isiolo, give people who are willing chances. Wachana hii story wanasiasa wanasema oh, he doesn't appear sijui wapi, oh, he doesn't nini. As long as the leader is willing. Hata constitution sahi in terms of education qualification imetolewa. Unaambiwa any person, as long as you have a vision of being a leader, you can be a leader. Guyo Kaile
Lakini ya governor bado degree lazima ukuwe nayo.
Ni sawa, but it was not, unajua zamani was like emphasized sana, but right now as long as uko na vision of the people na watu wamekuchagua wewe, you're good to go.
Kabisa. Neno lako la mwisho.
So niko na manifesto ya Guyo hapa, acha nikuonyeshe. Ya kwanza kwanza, hii nayo hizi equality treatment of community and end of tribal. Amejaribu, unajua ukiangalia in terms county government hata saa hii most of, unajua Isiolo it's like more of tunaishi like it's like more of the 42 tribes of Kenya wanaishi Isiolo.
Cosmopolitan.
Na ukiangalia at least most of them have a representative in Guyo Kaile's government. Issues of security. At least unajua sisi we are, Isiolo is more of like a pastoralist community, most of the people living. Na issues of your cattle rustling iko, unaona, there's some issues that you cannot avoid. Issues of insecurity lazima iko, hata in other places ama in other towns pia insecurity iko, but at least there are measures. So kuna time Murkomen amekuja na hiyo issues of insecurity iliangaliwa, but at the same time pia when you're talking about issues of insecurity, haifai kuwa only to the governor. Remember, you have elected leaders, you have the MCAs, you have the women rep, you have the senator, unaona? And more, the people of Isiolo should be having at least a better security because they have a representative at the Senate level. Fatuma is the head of security in the Senate. So If yes, she's the head of committee, yes, yeah, the security Senate.
Committee.
So the kitu enye anafai kujua, the first kitu enye insecurity ikitokea Isiolo, she's the first person to alarm. Rehab, hiyo rehabilitation center. I think kuna a session ambaye niliona at Oldonyiro yenye ilitendeka. There was a sitting where the MCAs walipitiza. So rehabilitation ijengwe Isiolo. Pia hiyo iko at least amepush to a level that hata ma MCAs wamekubali. So I don't know kama ni Itaanza at this time construction because we're already around the campaign. But at least he has delivered hiyo part ya rehab ikuwe Isiolo. It's not unajua unaambiwanga government project will be enhanced, but hiyo kujengwa ita take time. Si ati within Isiolo peke yake. Hata other places inakuanga tu hivyo.
Okay. Haya, chonjo. Hizo zingine tulikuwa tumeongea kuhusu, si ndio? Tumeongea health, barabara.
Haya, abattoir. Abattoir imemaliziwa. Is something that people even cannot complain. Na I think he's about to launch the abattoir very soon. Atakuwa na launch abattoir. So for abattoir is complete. So watu wenye wanasema the governor has not worked, mimi I don't know. Unajua you will work according to the manifesto that you have given your people. You cannot work outside the manifesto na you've already outlined what you're supposed to do for the people. So mimi nikifuatilia manifesto and whatever I've seen on the ground, ni hiyo tu.
Haya, sawa sawa, asante Kushi sababu ya kusema nasi moja kwa moja. Tutakutafuta tena because I know after this kuna vitu ambazo ita unfold, especially in politics katika county yetu Isiolo. Tutamtafuta tena ndio tujue sasa itakuwa ni 10 bila break ama tena atakuwa ameenda tena kwa tano fresh.
Is a two-term deal. Mimi naambianga tu Isiolo, do not trade for the wrong people for the purpose of serving your tribe. Mtaumia.
Kuna siku Batula alisema, Daktari Kuti alikuwa anasema siasa ya kulenga, kupima, Kupata.
na kupata.
Haya, acha tungoje. Maybe hata wao na maybe wako kwa hiyo kulenga, kupima, kupata. Kila mtu wako hapo. Sasa tuone mambo itakuwa namna gani.
Unajua Kuti is one of the most loved politician. Hata huwezi niambia kuna politician mwingine Isiolo.
Ah, aliniambia hiyo ni uongo.
Kuti is sahi The most loved politician.
Oh, umesema loved? Oh, okay. I don't know mambo ya love.
Hapana, watu wa Isiolo wanapenda Kuti sana. Because before Kuti akuje kwa siasa, the issues of tribe, unaona kufinyilia tribe ilikuwa sana. Unaona? Until he rose to power, akaambia nini? Every tribe, yeye ndo alileta what you call peace Isiolo. Isiolo watu walikuwa wanapigana every second, sijui Turkana na Borana sijui, but yeye aliingia kwa kiti akasema kila mtu, every tribe is equal na every person has a right mahali yote Isiolo ufanye.
Yoya. Hiyo ndio alikuwa anasema yoya. Ama alikuwa anaita?
Yoya is more of like a greeting, akishikanisha jamii yote. Na alisema every person has the right to trade Isiolo County mahali yote unataka.
Haya, sawa sawa. So tunakomea hapo mtazamaji, tutakutafuta tena. Ninaona we have a lot of things to discuss.
Jamani, nipigwe Isiolo.
To substantiate. So karibu sana, asante sana Kushi for your time. Na tunakomea hapo. Please make sure that umesubscribe katika mtandao wetu wa YouTube pale @HeadmasterNetworks, pale katika mtandao wetu wa Facebook Headmaster Waweru, na ndani ya TikTok Headmaster Networks moja kwa moja pale. Until next time, have a blessed day mahali kulingana na mahali ambapo uko. Kushi, tutakutana.
Tutapatana tena.
Thank you.
Politics.